Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na chuo cha funga na tupo katika swala zima la kuthibiti kuonekana kwa mwezi au njia zinazothibitisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo tutazungumza njia pili ambayo ni al-ikhbaru, ni kupata habari kwamba mwezi umeindama. Ndugu zangu Waislamu, katika swala hili au njia hii ya pili ya kupata habari bi ru'yati hilal, kwa mwezi umeindama, kuna thalatha turuq, kuna njia tatu zinaweza kukusaidia. At-tariqatu al-ula, njia ya kwanza ni kupata habari al-adli al-wahid, mtu mmoja tu mwadilifu, ishatosha kwako wewe kwamba ufunge. Na hii ndio kauli inategemewa mbele ya watu wetu, mbele ya mashekhe wetu, lakini ni hoja fi saum, ni hoja wakati wa kufunga tu, duna iftar, sio wakati wa kula Eid al-Fitr. Kwa hivyo kuonekana kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ukapata habari kwa mtu mmoja mwadilifu ishatosha. Na hiyo ndio kauli ya madhhab na Sheikh wetu Sheikh Said Qanubi hafidhahu Allah Ta'ala, anasema wala shakka anna alqawla bil akhdhi biqawlin wahidin qawlun qawiyyun jiddan, wala hakuna shaka yote ile hakika ya kauli bil akhdhi, kwa kuchukua kauli ya mtu mmoja ndiyo kauli yenye nguvu zaidi. Kwa hivyo katika hali ya somo ya kufunga, hiyo ndio njia ya kwanza. Ama atariqatu athaniya, njia ya pili ni khabarun al-adlaini al-ithnain, kupata habari kwa watu wawili sasa tena waadilifu. Na ukipata habari ya watu wawili tena waadilifu ni hoja fi ujubi siyam mpaka al-iftar, itakuwa ni hoja wakati wa funga na hata wakati wa Eid. Idha shahida, watakaposhuhudia wawili waadilifu, annahuma, kwamba wao wamekiri raaya, wameona mwezi baada ya maghibi shamsi, baada ya kuzama kwa jua mwezi 29, basi itakuwa ni hoja. Hiyo ndio njia ya pili. Ama njia ya tatu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni ashuhra, umaarufu. Ishakuwa habari imeenea kila chochoro unapopita, mwezi umeindama, mwezi umeindama. Wanaita tawatur alkhabar bi ru'yati alhilal, kusambaa na kuenea kwa habari mwezi umeindama. Na wakasema uchache wa umashuhuri wa kufunga ni watu watatu, ni katika watu wa tauhidi. Ai walau lam yakunu udulan, japo hawakuwa ni watu waadilifu, lakini wakifika watatu ishakuwa ni habar mashhur, ikiwa hakutokuwepo na shaka yote juu ya ushahidi wao. Na wakasema wakati wa kufutari iwe wakati watu watano ni katika watu wa tauhidi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ala kuli hal, mwezi unathibiti kwa kupata habari na hoja, ikiwa habari inatupa kwa kuonekana kwa mwezi kwa njia zake tatu zile: uadilifu wa mtu mmoja, uadilifu wa watu wawili, au umashuhuri.
Ambao hauna shaka ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, hiyo itakuwa ni njia ya pili ya kuthibiti kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahu a'lamu ahkam.